Mpendwa mtazamaji, na leo tena ni siku nyingine ya Sabato ambayo tumeabudu katika kundi la Waadventista wa Sabato Kombora. Kundi hili lipo katika vilele vya milima. Sehemu hii, mpendwa mtazamaji, ni sehemu ambayo inakumbusha historia ya kundi hili tangu ambapo lilipatikana mwaka 1993. Eneo hili lilikuwa gumu sana, kazi ilikuwa ni ngumu sana, lakini watu hawa akiwemo mzee wangu mzee Mganga hapa, wakiwa ndio waanzilishi wa kwanza kabisa walioipokea imani hii, wakiamini ya kwamba hata kama tutaachwa, tutafukuzwa, tutatengwa, lakini tukiwa mikononi mwa Bwana tuko salama. Walisimama imara. Wameendelea kufanya kazi hii kwa muda mrefu. Wakati fulani waliongezeka, lakini baadaye changamoto zilikuwa kubwa, wengi walirudi nyuma sana, wengine walihama, na limeendelea kuwa kundi kwa takribani miaka 30 sasa. Na mpendwa mtazamaji, hili ndilo eneo lenyewe. Utatazama milima, utatazama mabonde, na ilikuwa ni ngumu pia kufika hapa. Tulipanda pikipiki, lakini wakati fulani ilitulazimu kushuka, tukapita katika madaraja ambayo si rasmi, tukavuka mito ambayo tulipita kwenye maji, tukapita katika misitu, tukapanda, tukashuka mpaka tukafika katika eneo hili ambalo nalo kuna watu wa Mungu ambao wamejitoa ya kwamba watakuwa mashahidi wa kweli katika dakika hizi za mwisho. Hivyo mpendwa mtazamaji, unapotazama washiriki hawa, hawa ni sehemu tu ya watu wachache walioko katika kundi hili. Wamefanya kwa sehemu kubwa wakiendelea kuinua kazi katika maeneo mengine. Wameinua kazi kule Muscat ambako tulikuonesha wakati uliopita. Wameinua kazi Pemba, sehemu Diangara, katika eneo lingine ambalo lipo ndani ya mtaa huu wa Kibati. Lakini pia wameinua kazi katika eneo lenyewe la Kibati kule Sarawe, Hoza, ambako hapakuwa kabisa na Wakristo wakati ule. Wamefanya effort na effort zile zikazaa matunda, na leo kuna watu angalau wachache wako pale. Watu hawa wakifanya kazi mahali mahali kwa ajili ya maeneo mengine, kwa kweli hawakuweza kuwa na nguvu za kufanya kazi kwa ajili yao wenyewe. Wamefanya kazi kuanzisha makundi mengi sana, lakini jengo lao bado hawakupata nguvu na muda wa kuweza kuwekeza kwa ajili ya jengo lao, na wamekuwa wakijitahidi kadri wanavyoweza. Na sasa jengo hili kama unavyolitazama, mpendwa mtazamaji, tunaomba na wewe sehemu ya mbaraka huu. Tuna mpango wa kujenga, tuna mpango wa kusimamisha kanisa hapa ambalo litakuwa likiinua utukufu kwa Mungu wa mbinguni. Na hivyo kwa sababu hiyo, popote unaposikia ama kutazama video hii, kama upo nchini Tanzania, kama upo nje ya nchi kule Marekani, Uingereza, Ujerumani, popote pale Ulaya au nchi za Afrika, tunakualika uweze kujumuika pamoja nasi. Wakiwa katika maeneo haya wana visa vingi sana. Mzee huyu atakuwa na visa ambavyo utavisikia muda fulani ujao. Wamepita katika milima na mabonde, lakini wanaonyesha jinsi ambavyo Bwana amewasaidia. Na leo wanaposimama katika eneo hili la kilele pia cha mlima, wakiwa na eneo kubwa sana la kanisa, wanatamani ya kwamba siku moja waone ndoto ya kuwa na kanisa la matofali linasimama. Napenda mtazamaji, maeneo haya matofali ni yale madogo madogo ya kuchoma, ambayo kwa bei ya tofali moja ni wastani wa shilingi 100 mpaka 150. Kwa hivyo si gharama kubwa sana. Tunaweza kushikamana shilingi 100, shilingi 1000, 10,000, 100,000, milioni, tukasimamisha jengo hapa ambalo watu walioko katika vitongoji mabondeni, chini ya milima, wengine sehemu ambazo hakuna network kabisa, lakini tunatembea mpaka tunawafikia. Na tumeamua kuwafikia wote ambao walifiwa na damu ya Yesu Kristo ikawafunika, wote tuwafikie, tuungane pamoja, tuongeze kundi hili, watu wawe wengi, na ikiwezekana mwakani liwe ni kanisa kubwa ambalo litatengeneza historia kubwa katika ukanda huu wa Kombora na viunga vyake. Bwana akubariki unapoendelea kuwa sehemu ya mpango huu. Kazi ya Bwana inaendelea. Wako wengi wanaosema ya kwamba hata lini Bwana utakuja, lakini ukiwa katika maeneo haya, mpendwa mtazamaji, ule wimbo wa hata lini Bwana utakuja unaweza kuuacha kidogo. Bado kuna watu hawajafikiwa kabisa na ujumbe huu. Bado kuna watu wanatamani kufikiwa katika maeneo. Hebu ule wimbo wa hata lini unakuja Bwana tuuache kidogo, twende na ule wimbo wa kwamba twendeni askari, twende tukawafikie watu. Tunahitaji watu watoe fedha zao, nguvu zao, talanta zao, waje huku. Wengine njooni muwekeze huku ili kanisa hili likue, watu wa Mungu wapate sehemu ya kuabudia. Tuunganishe nguvu, vilima hivi vyote tuvifikie. Kuna watu katika vilima hivi. Sehemu nyingine huoni kama watu wapo, lakini ukifika unaona kuna majengo watu wanaishi. Tuwafikie, tuwapelekee habari njema. Wito wetu ni ule ule ya kwamba twende tukawafanye watu kuwa wanafunzi, maana Yesu anakuja hivi karibuni.
Kazi inaendelea eneo hili na tunaye mmoja ya wazee ambao wamekuwa waanzilishi kwenye kundi hili. Mzee, karibu ujitambulishe.
Mimi naitwa Pascal Mganga Nkolongo, ni mkazi wa eneo hili la kijiji cha Kombora. Bahati nzuri tuliipokea imani hii mwaka 1993 tukiwa watu wanne. Lakini kabla hatujaipokea tulikuwa katika kanisa la Roman Catholic. Siku moja tulipokuwa tunakunywa pombe usiku tunaimba nyimbo za kanisani, alitokea kijana mmoja anaitwa Donasian Kaloli ambaye aliishi Kwediboma huko. Tulipokuwa tunaimba alianzisha mdahalo wa kutuambia kwamba nyinyi mnaimba tu, lakini nyinyi si Wakristo. Wakristo ni wale wanaoabudu siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi, na nyinyi mnaabudu Jumapili, sivyo? Pakatokea mkwala mmoja, yeye na dada yake wakagombana. Dada yake alikuwa anaitwa Julia Mkufu ambaye ndiye alikuwa katibu wa kigango hiki cha Kombora cha kanisa la Roman Catholic. Lakini bahati nzuri mzozo huo ulimalizika, baba yake akaumaliza. Baada ya wiki tatu nne zilipopita, huyu Julia Mkufu alipatwa na matatizo ya kuumwa. Alihamia kwenda Tuliani kuugua. Kule alikuwa anaenda nia yake kwenda kwa waganga wa kienyeji wamtibie, lakini bahati nzuri alikuta mtu mmoja akamueleza kwamba yupo mzee mmoja anaitwa Mwalimu Ruhizo, hawa ni Wasabato wanaombea. Bahati nzuri huyu dada akaenda pale, alikaa kama majuma mawili, lakini kwa sababu naye alikuwa na kiu ya imani alijifunza sana pale. Baada ya kuelewa akaombewa, mapepo yakatoka, akarudi hapa. Ndio ikaahidiwa pale ifanyike effort, ilifanyika shule ya msingi pale Ubili. Tuliondoka hapa sisi tukiwa watu watano, tulikwenda hudhuria effort ile kwa wiki moja. Bahati nzuri sisi watu wengine hatukubatizwa. Alibatizwa Julia Mkufu, Angelina Mkufu na kijana mmoja nimemsahau kwa jina maana ni muda mrefu. Hao ndio walipobatizwa wakaanza kuabudu siku ya Jumamosi. Mimi nilikaa zaidi ya miaka miwili sikubatizwa kwa sababu nilikuwa na mitala. Katika miaka miwili hapo nijaribu kuhakikisha kwamba nawashawishi wake zangu waingie kwenye imani hiyo, walikataa. Baada ya mwaka mmoja tena kupita, mimi nikaenda batizwa Tuliani kule Madizini, mtaa wa Madizini. Nilipobatizwa ndio nikamuoa tena Julia Mkufu, ndio injili ikawaka moto kuendelea. Hatimaye Julia alikuwa ana uwezo wa kufundisha. Alikuwa anawafundisha ndugu yangu Michael Kongo, akimfundisha ndugu yangu Johnny Thomas Makona, na wao wakaamini, hatimaye wakabatizwa. Ndio ongezeko likaingia hapo, na hatimaye wakina Donasian mwenyewe aliileta injili naye akabatizwa. Lakini bahati nzuri alirudi nyuma mara mbili, lakini effort mbili akabatizwa tena, akarudi nyuma hadi leo hii yuko nje ya kanisa. Tatizo la kutokuwa na kanisa zuri, ukweli ni kwamba uwezo wetu umekuwa mdogo. Muda mrefu tumejitahidi, lakini bado tunakwama. Lakini nia ya kuwa na kanisa, kama Mungu atasimama imara, na wengine mtakaotuona huko duniani, mtakaoangalia video hii, naamini kama Wakristo waaminifu mtatuunga mkono ili tuweze kupata kanisa hili.
Asante mzee, ninapata historia hapa na kwa maneno yako machache inaonekana kwamba makundi mengine ambayo tunayasikia kanisa la Diangala na Maskati na Kibati yenyewe walipata ujumbe kutoka hapa. Changamoto ni nini hasa iliyofanya kundi hili liendelee kubaki kuwa kundi kwa miaka 30?
Ni kwamba changamoto kwa sababu unajua kupokea imani ni rahisi, lakini mara nyingi watu wanarudi nyuma. Kundi hili lina watu zaidi ya 50 wako nje ambao wamepokea imani, lakini kama utawaka moto vizuri, hao wote waliopo huko watarudi hapa kuwa kanisa.
Sawa, changamoto gani ambazo ziliwakumba ninyi watu wa Kombora baada ya kuamini hapa?
Changamoto zilikuwa kubwa sana. Wengine sisi ilibidi tutengwe na wazazi wetu, kwamba wewe unaacha dini ya baba yako unakwenda dini nyingine. Lakini tulijitahidi kwa sababu Mungu alitusimamia.
Kwa mfano kama mimi, hatima ya mwisho baba aliniambia, kwa sababu mwanangu unaacha pombe, sasa hivi unaacha sigara, nenda kwenye hiyo imani itakusaidia. Na hata kwenye ndoa yangu alisimama kidete na kunisaidia vifaa vingi sana. Hatimaye nikaoa, lakini akiwa Mkristo wa Roman Katoliki.
Asante. Historia inaonyesha pia ya kwamba eneo hili kazi inakwenda japo kwa kusuasua, lakini pia kuna watu waaminifu ambao wanaendelea kutunza Sabato. Unatoa wito gani kwa wale ambao wanaendelea kusikia habari ya Waadventista wa Sabato?
Mimi ninachoombea, naomba Mungu aongeze Roho Mtakatifu katika eneo hili, hata wale waliorudi nyuma. Ukweli ni kwamba wengine waliorudi nyuma basi tu, lakini hata leo kukiwa na effort hapa watabatizwa, watarudi katika kanisa hili. Maana wengine wote waliorudi nyuma, wengi hawanywi pombe, wengi hawavuti sigara, wengi hawali nguruwe, wamekaa kaa tu, hawana wasiwasi.
Unatoa wito gani kwa watu wengine ambao wanakusikiliza juu ya wao kushiriki kwenye mipango hii ya ujenzi wa makanisa na kufanya uinjilisti kwenye eneo hili, kwa sababu yako maeneo ambayo kwa kweli hayajafikiwa kabisa? Tumesikia hapa eneo kama Gonja, Ndeme, Magunga na maeneo mengine hayajafanyiwa kazi kabisa. Wito wako ni nini hasa kwa watu ambao wanasikiliza na wataona video hii?
Wito wangu, ninawaomba kwa wenzetu ambao wana uwezo wa pesa, wasaidie kuwasaidia wainjilisti, aidha waongezeke kwa sababu ya kuongeza nguvu ya kupeleka ujumbe katika maeneo ambayo hayajafikiwa na nini na ujumbe.
Ndugu mtazamaji wa channel ya Mlinzi Ukutani, tuko na mwenyeji mshiriki wa kundi hili la Kombora. Karibu jitambulishe rafiki yangu.
Asante sana, asante. Mimi kwa majina naitwa Michael Joseph Kongo, ni mshiriki wa kundi hili la Kombora, kanisa la Dihangala.
Asante ndugu yangu Michael, wewe uliamini lini imani hii ya Waadventista wa Sabato?
Nashukuru kwa utambulisho huo. Mnamo mwaka 1996 ndipo nilipokuwa nimeamini imani hii ya Waadventista wa Sabato.
Wewe imani hii ulikutana nayo wapi?
Imani hii nilikutana nayo hapa hapa Kombora. Ni siku moja ilitokea kwamba mimi nilikuwa mnywaji wa pombe, na siku moja nilipokuwa nimeenda nimebeba mzigo wa pombe, nikakutana na watu wawili njiani wakitokea Kombora wakielekea Tuliani. Watu hawa wawili waliponikuta na mzigo ule nilioubeba wa pombe, wakaniuliza, vipi bwana, habari hii pombe Mungu hataki? Basi tukasimama tukaweka kikao kwa muda mfupi, wakajaribu kunielekeza na baadhi ya maagizo wakaniagizia juu ya unywaji wa pombe unavyoweza kuhatarisha afya yangu. Tangia hapo niliendelea kujifunza zaidi na hatimaye kutambua kabisa kwamba pombe haifai.
Asante. Injili ibadilishayo maisha. Ndugu yetu Michael alikutana na habari njema ya neno la Mungu juu ya namna ambavyo anaweza kubadilika na akamfuata Mungu. Ilikuwaje sasa baada ya wewe kuanza kugundua huo ukweli? Ni lini ulifanya maamuzi sasa rasmi na ilikuwaje?
Ilipofikia mwaka, hii ilikuwa ni 1995, sasa mwaka 1996 mnamo mwezi wa 6 palifanyika mkutano wa Injili hapa hapa Kombora katika viwanja hivi. Ulipofanyika mkutano ule, wito ulitolewa kwamba mwenye kitabu cha Biblia aweze kuja nacho hapa mkutanoni. Na nilipobeba kitabu cha Biblia kwangu ndani, nilikuwa na kakangu amesomea kule Dodoma, alikuwa na kitabu, nilikuwa naishi naye pamoja. Nikabeba kile kitabu chake cha kakangu. Nilipokuja nilifunguliwa sehemu mbalimbali katika Biblia zinazofunua ukweli wa neno la Mungu, ambapo kule nilikozaliwa kwenye Roman Catholic hatukujifunza hivyo. Hivyo moja kwa moja niliamini Biblia na nikampokea Yesu kwa njia ya ubatizo.
Asante. Maeneo haya wanafuga nguruwe, wanakula nyama za nguruwe na ni wanywaji wa pombe.
Naam.
Wewe ulikuwa unakula nyama za nguruwe na ilikuwaje ukatoka pia kwenye kuacha kula nyama za nguruwe na ulevi wa pombe?
Ni kweli kabisa, mimi nilikuwa mlevi wa pombe na nilikuwa mlaji wa nyama za nguruwe na nilikuwa mvutaji wa sigara.
Lakini kwa kadri tulivyokuwa tumejifunza Biblia, Biblia inasema ulaji wa nguruwe Mungu hataki. Nilipojifunza aya zinazohusu ulaji wa wanyama hawa, nilitambua fika kwamba ulaji wa nyama za nguruwe ni kumkosea Mungu. Lakini pia nilipojifunza unywaji wa pombe, Biblia inaonyesha pia walevi mbinguni hawatafika. Kwa hivyo nikatambua hayo yote, nikasema basi mimi Ukatoliki, kwa sababu kule Ukatoliki tunafuga nguruwe na tukienda, mimi nilikuwa mwimbaji wa kwaya ya Kikatoliki na parokiani kabisa. Hivyo nikaona kwamba hata parokiani pana mifugo ya nguruwe. Nikaona hapa hapanifai, nirudi kwenye maandiko ya Mungu. Basi hivyo nikaamua kumpokea Yesu kwa njia ya ubatizo.
Unaniambia kwamba ulichukua kitabu ambacho ni Biblia ya kaka yako kuja nayo kwenye mikutano na baadaye uliamini na kubatizwa. Kaka yako alikuchukuliaje na familia yako wakati huo walichukuliaje hilo baada ya wewe kuamini na kubatizwa?
Kakangu hakunichukulia lolote, lakini wazazi wangu walikasirika sana, maana kipindi hicho wazazi wangu wote wawili walikuwa bado wako hai. Walijaribu kulipiga vita ili niachane na imani, lakini sikuweza kuachana na imani. Niliendelea kuishi na wazazi wangu vizuri, lakini baadaye walipoona nina msimamo katika ile imani, basi wazazi wangu tuliendelea kuwa pamoja hadi mauti ilipowachukua.
Asante. Unawaambieje watu wengine ambao bado hawajaamini imani hii ya Waadventista wa Sabato? Nini maneno yao kwao tunapokwenda kumaliza?
Tunapoenda kuhitimisha, ninachowaambia, ninawaambia ya kwamba waweze kuchunguza maandiko na hatimaye wafuate neno la Mungu kile lisemacho. Tutumie neno imeandikwa, tusitumie maneno ya viongozi wa serikali ama viongozi wa dini. Badala yake tutumie Biblia, neno la Mungu lililovuviwa, kutumia neno imeandikwa. Tukitumia neno imeandikwa, basi hatutakuwa nje na mpango wa Mungu.
Asante. Una wito gani kwa marafiki ambao wanatizama video hii?
Asante sana. Wito wangu ni kwamba watu wote ambao wanaotusikiliza na wanaotutazama, hebu watuunge mkono, kwa kuwa kundi hili ni dogo mno, uwezo wetu ni wa hali ya chini sana, jengo letu si jengo la kudumu kama mnavyoliona. Basi wale ambao wana uwezo kidogo, wana 200, mwenye 1000, mwenye 10,000, mwenye 50,000 na kuendelea, mwenye laki hata milioni, basi watunge mkono ili tuweze kupata jengo zuri, ili Mungu aweze kutukuzwa tukiwa katika jengo zuri.
Asante ndugu mtazamaji, eneo hili ni eneo jipya. Pamoja na kwamba linaonekana kuanza muda mrefu, lakini ni watu ambao wanahitaji sadaka zenu na muda wenu kwa ajili ya kusapoti. Karibu tushirikiane ili tuweze kupenyeza ujumbe kwenye maeneo haya na Mungu akaendelee kutukuzwa. Asante na Mungu awabariki sana.